Sawa, kwa wewe ambaye ndio kwanza umefika, kipindi ni Minibuzz na mada ambayo tunaanza nayo, je, tuna desturi ya kuwa na bustani za mboga mboga nyumbani?
Bustani.
Ndio mada yetu jamani, za kazi, za shughuli, za ujenzi wa taifa.
Ndio wanaenda sasa.
Ehe. Eh?
Nzuri. Nzuri kabisa.
Mbona tujibu vizuri kama vile hatuli mboga za majani?
Nzuri. Niliona Masai ana tulikuwa na Masai alikuwa anaingilia anaongea, tunamsikilia kwanza Masai.
Masai amefanyaje?
Nilikamata ile nafasi.
Unawachanganya watu.
Napata appetite ya kusema sababu naona watu wanachangamka.
Yes.
Sawa jamani, mboga za majani tunazifahamu, hakuna mtu asiyekula, na kuna wengine kwenye familia zetu mboga za majani ni lazima kila siku, zipo dunia nzima. Sema kuna kwingine ukienda unaona hii mboga mbona kwetu sijawahi kuiona, lakini na yenyewe ni mboga ya majani watu wanakula. Sasa sisi kwa hapa nchini kwetu, mboga gani ambazo ni maarufu ama niseme mboga gani tunazifahamu ambazo Watanzania tunakula? Jamani, mboga za majani hatuzijui.
Mali.
Ehe, kuna mchicha, matembele, Chinese,
Kuna matembele, Chinese,
Majani ya maboga.
majani ya maboga, kabichi,
Kuna figiri.
Kisamvu nyingine, figiri,
We, filigisi.
mboga nyingine zipo nyingi, yani zipo zaidi ya 20.
Hata majani ya kunde.
Majani ya kunde. Haya basi, tuende tukaangalie umuhimu wa kuwa na bustani za mboga mboga nyumbani.
Tatafuta ugomvi na mimi.
Twende kwenye za majani.
Hapa mimi nalima mchicha, kuna majani ya kunde, lakini kwa sasa hivi hamna, tumepanda kidogo tu kwenye matuta kwa sababu ya kula, sio kwa sababu ya kuuza.
Hii kazi inanisaidia kwa manufaa ya nyumbani, ukizingatia saizi hali ya maisha imekuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo ukipata kama kilimo kama hiki kinatusaidia kunufaisha nyumbani, watoto na mboga unapata pale pale, inazidi kujenga mwili na unahudumia watoto na matatizo mengine ya familia.
Faida ipo kwa sababu mboga napata, nalipa kodi, nasomesha wanangu. Kwa hiyo faida ipo.
Watanzania wengi bado hawajakuwa na mwamko wa kilimo cha mboga mboga. Yeye anajali kwenda kununua gengeni, lakini gengeni huwezi ukajua pengine imetoka imelimwa kwenye maji machafu, huwezi ukajua. Lakini kilimo kizuri ni ambacho mtu unalima, unachuma mboga, unaangalia ikiwa imestawi vizuri.
Changamoto zipo, kuna kipindi labda tunaweza tukapungukiwa mbolea, ikawa unaitafuta maeneo ya mbali kulingana na wakati. Kipindi cha mvua mchicha haustawi vizuri, mara nyingine unashambuliwa na wadudu, alafu biashara inakuwa haitoki vizuri. Kipindi cha mvua si unajua kila sehemu kunakuwa kumeota mboga. Kwa hiyo biashara kwa hapa inakuwa kidogo inafifia, lakini sio sana.
Kipo kilimo kingine tunaita kilimo cha magorofani. Kile kilimo cha magorofani sio mtu unaishi gorofani unaona sina sehemu ya kulima. Sisi tunaweza kabisa kulima hicho kilimo, tunaweka mboga, tunapanda kwenye makopo au na beseni lako bovu bovu, unajaza udongo, unapanda mboga, pale unapata mboga.
Manufaa ya kuwa na bustani hasa majumbani ni kwamba unakuwa na uhakika na ile bustani yako, hususani swala la maji. Unapokuwa na kabustani kako nyumbani kwako, unakuwa na uhakika kwamba nimemwagilia maji ya aina gani, nimeweka mbolea ya aina gani.
Sisi kwa jamii tunawashauri kwa kweli wapende kulima mboga na wapende kula mboga, kwa sababu saa hizi mtu unaweza ukapungukiwa damu, haya ukaanze kunywa vidonge, na wakati kitu kizuri kipo, mboga tu kila siku na uwezo wa kupata mboga na damu ikawa nyingi na afya ikaendelea ikawa nzuri tu.
Mboga za majani zina faida nyingi sana, na kwamba sio gharama kiasi hicho kuziandaa ama kuzipata, lakini tunajikuta watu wengi tunashindwa kuwa na bustani za mboga mboga za majani. Watu wengi tunashindwa na wengine pia unakuta nyumbani mtu anaweza kaa siku 3 siku 4 hajala mboga za majani.
Tena wakiwa jirani yangu ukiweka hiyo unatafuta ugomvi na mimi.
Kwa sababu ya nini?
Mbuzi iko hapo unaleta majani karibu yako.
Labda kwa nini hatuna hiyo desturi, hatuna huo utaratibu wa kuwa na kibustani chako cha mboga mboga hapo nyumbani?
Yategemea na mazingira.
Inategemea
Na mazingira, kwa sababu mwingine utakuta amepanga, umeona, anashindwa kuwa na sehemu ya kuanzisha bustani. Mwingine utakuta amejenga eneo lake lote, hana sehemu ya kuweka ile bustani. Kwa hiyo utakuta inabidi aende akanunue.
Vile vile maji.
Maji gharama sana, yani hamna. Umepanga afu kachote maji ya mwenye nyumba umwagilie matembele pale, hata kubali.
Ndio, ndio kikubwa. Sawa sawa.
Kwanza mtakuwa maadui baadaye. Maji yachangia sana.
Unaweza ukawa na eneo lakini maji shida.
Sasa kwa mfano kama nyumba ya kupanga, ukitengeneza hiyo bustani pale, inakuwaje hapo maneno hapo?
Hapana, utagombana mwenye nyumba.
Wenye nyumba hawataki.
Nasema kweli?
Ah, lazima ugombane mwenye nyumba.
Si unamkatia naye unaambia choo, chukua kidogo wewe umeona.
Na wewe uwe unachuma.
Bado Mswahili hawezi kuelewa swala hilo.
Labda tukiacha faida ambazo za mboga za majani, yani tukiacha gharama nafuu za kununua mboga kwenye magengeni, lakini kuna faida zaidi tunazozipata kama mtu ukiwa na bustani yako nyumbani. Faida gani ambazo tunaweza tunazipata mtu kwa mfano akiwa na kibustani chake cha mboga mboga?
Kwamba maji unayomwagilia mwenyewe yale si unayajua mwenyewe maji ni masafi. Kutoka mtu mwingine ambaye anakuuzia hujui wamemwagilia maji gani. Wengine wana maji machafu wanamwagia.
Na kweli, na kuna hili swala ambalo jamani tulisikia kwamba watu wengi wanaolima bustani ndogo ndogo pembezoni mwa nani, pembezoni mwa mifereji inayopita, unakuta mifereji ina maji machafu.
Mifereji michafu nini?
Ndio maji yanatoka
Kwa hiyo ile ni faida mojawapo baba amesema.
Eh.
Pia hata kwenye mbolea, kwa sababu ukilima nyumbani utamwagia mbolea ya jivu, lakini huko inakotoka huko ujue wameweka mbolea gani. Hata pia inasaidia.
kwa huku kwa nyumbani unaweka ile mbolea ya tamaduni.
Eh.
Kwa hiyo inatoka yenyewe yenyewe kabisa. Kule unaweza ukawa unaweka hata maji ya beti. Sasa ile kule
Wanakumaliza kabisa.
Labda inawezekana kuna changamoto zinazotukumba sisi mpaka tukashindwa kuwa na hizo mboga mboga nyumbani, kwa sababu dada alisema nafasi, lakini mimi namkatalia kwa sababu siku hizi kuna mboga ambazo unaweza kuzilima kwenye makopo. Hata kama umepanga unaweza ukajiwekea makopo yako mawili matatu ya maua. Kwa nini isiwe mboga mboga?
wa kopo mbili unaweza ukachuma kweli.
Hapo inataka elimu hapo.
Hey!
Hapo inataka elimu hapo.
Eh?
Yeah.
Kwa swala la kwenye kopo, hapo inatakiwa elimu.
Eh.
Watu wengine hawajajua bado.
Kweli?
We, naweza basi tunaenda mpaka tutapanda kwenye kompyuta sasa.
Yeah.
Changamoto nyingine labda inasababisha tusiwe na mboga mboga za majani.
Lakini pia si ajira za watu, tukisema wote tunapanda mboga, wale wanaouza mboga itakuwaje?
Wengine watakosa. Si watauza kwenye mahoteli huko makubwa makubwa. Eh?
Sasa
Kuna wale wa mtaani wanaotegemea kuuza mboga apate chochote akapike chakula. Watu kama maanake ajira zao utakuwa umezi.
Kwa hiyo tuko tayari kula mboga za watu ambao hatujui wamelima vipi, kwa sababu tu tusiwakoseshe ajira jamani.
Anyway,
Hatupo tayari, hatupo tayari kabisa.
Hapana, hatuko tayari, hatuko tayari.
unakuta mtu anamwagia maji
Tuseme ni labda ubunifu, kama ulivyosema, ubunifu wa kunanii kama hivi kutumia nafasi.
Ubunifu.
Kwa mfano hayo makopo nasema unatengeneza, unajaza udongo, unaweka nani, unapanda mbegu mle. Ni swala la ubunifu.
Hapo inatakiwa elimu kidogo.
Lakini kama kuna umuhimu jamani, na tunaona faida zake, kwa nini mtu, kwa sababu siku hizi hiyo haihitaji utafute mtaalamu, si ndio? Unaweza ukaingia hata kwenye simu yako ukatafuta njia rahisi.
kwenye mtandao.
Huo utaalamu ndio ninacho.
Yaani sasa hivi unapanda mbegu wewe. Unapanda mbegu tayari sasa hivi. Unapanda mbegu kwetu. Utakaposhuka wengine tunaenda kujaribu. Unaona? Utapoenda kujaribu mwenzangu tena ataona ni vizuri atajaribu. Kwa hiyo unapozidi kutuambia hivyo unapanda mbegu ya kwenda kujaribu kama anavyosema yani kuelezea, yani elimu.
Sawa sawa.
Yaani hapo ni elimu inatakiwa.
Yaani hapo umetoa mwanga kwamba kumbe mboga
Yaani mpaka mwanaume huyu baba huyu ataenda kujaribu.
Ataenda kujaribu.
zinapandwa hata
Na mwenzake ataiga hivyo hivyo. Na hii minibuzz haibebi watu kama sisi, watabeba wengine.
sasa.
Utauliza, wataongezeka.
Tulime mboga za majani kwa kweli. Hata kama ulivyotuambia kwamba unaweza ukalima kwenye nani, ukapanda kwenye kopo au kwenye mfuko, inawezekana kwa kweli. Kwa Watanzania wenzangu, mimi niko na shauri kwamba tujitahidi kula mboga za majani.
Haya, Masai umesikia?
Ndio nasikia.
Wewe sio kila kukicha tu nyama nyama na wewe. Damu damu na wewe, kila kitu. Mboga za majani sio za mbuzi tu na ng'ombe. Watu umesikia michango ya watu walivyosema.
Ndio. Ndio.
Umesikia umuhimu ambao watu wamezungumza wa kula mboga za majani.
Sasa kama mimi pale nafanya kazi ya ulinzi pale, nipande mboga kwenye kazi ya watu pale, natafuta matatizo ama nini?
Sasa kazi kwa unapanda si unakula na tajiri yako.
Sasa kumbe hii elimu inatoka tangu makate ikikuwa shule ya wadudu ya vidudu, kwa sababu unafundishwa ni mboga, nasema majani na vitamini nini.
Vitamin C.
Sasa mimi shule nafundishwa A B C mpaka Z.
Yote hiyo ni vitamini, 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 vitamini mpaka mwisho. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe una desturi ya kutaka kuwa na bustani, andika hapo na unasitwa, kwa nini unasitwa? Unachangia mada yako hapo, unachangia hoja, unatoa hoja hapo, unakutana na hoja, unakutana na watu, kila mmoja anasema kwake. Mnashirikiana kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo. Kama unashindwa kupanda gari yetu kwa sababu ya ubisi ya maisha vile ambayo inakubana, basi utaona ratiba yetu, tunaweka ramani hapo, kesho tunapatikana wapi, na wewe ukija upande. Tembelea Instagram pale, andika Minibuzz TZ, utatupata kama kawaida. Tunaenda hapa kupumzika, alafu tunakuja, si ndio?
Bado tuna mada ya pili.